Niko na katibu mkuu wa PCF Tanzania, Pastor Fred Msungu. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuna watu hawajui PCF. PCF ni nini, unaweza kuelezea?
Ni Pastors Children Fellowship ama ni ushirika wa watoto wa wachungaji.
Mlengo mkubwa ni upi hasa wa PCF?
PCF tunatembea na maono ambayo Mungu ameweka kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na kama ambavyo unajua jambo kubwa hasa ni kuwainua watoto wa wachungaji kwenye masuala ya kiroho, kwenye masuala ya kijamii, kwenye masuala ya kiuchumi na mambo mengine yanayowazunguka, kwa sababu ni watoto wa wachungaji ni jamii ambayo imesahaulika kwa muda mrefu. Wana vitu ambavyo wanavyo, wana issues ambazo wanazo, lakini hawana mahali pa kuzisemea. Kwa hiyo hii PCF, Pastors Children Fellowship, inawaunganisha watoto wa wachungaji, inawapa sauti na kuwasaidia kwenye maeneo mbalimbali ambayo wanatakiwa kusaidika.
Asante. Na mlengo wa kuifanya ibada hii ni nini?
Mlengo wa kufanya ibada hii ni kuwakusanya watoto wa wachungaji, kuwaunganisha, kuwaleta pamoja na kushia nao mambo mbalimbali yanayowahusu. Watoto wa wachungaji wana changamoto nyingi, wana vitu vingi vinakutana navyo. Kwa tunapokutana nao kwa pamoja na kushia nao mambo yanayowahusu, lakini pia kuwatia moyo kwa habari ya huduma za wazazi wao na huduma zao ndio, na huduma pia ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yao, ndio mlengo mkubwa hasa wa event hii. Yeah.
Nimeona hii ni kati ya miongoni mwa zile ibada ambazo mmezianzisha za Revival Tour.
Yeah.
Kwa nini mmeamua kufanya Revival Tour?
Kwa sababu tumetamani pia kama jinsi ambavyo kanisa letu linasema tupo kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho. Sisi kama watoto wa wachungaji tusikae kimya pia. Tufanye kitu ambacho kitaamsha huduma za madhabahuni tulizonazo, lakini pia kitaamsha huduma za wazazi wetu na kila kitu ambacho tunakifanya kitakaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ndio maana tumeanza. Tunamshukuru Mungu tulianza Mbeya, leo tuko hapa Dar es Salaam, lakini Ijumaa tutakuwa Arusha na Jumapili tutakuwa tuko Mwanza. Yeah.
Kwa miaka 5 ijayo PCF mna malengo gani?
Kama ambavyo umesikia kuna mipango mingi ya kiroho, kuna mipango mingi ya kiuchumi, kuna mipango mingi sana ambayo imepangwa, kuna vitu vya kimiradi, lakini pia jambo kubwa ni kutembea kwenye maono ya kanisa mama la Tanzania Assemblies of God kwenye hii miaka 13 ya uamsho. Kama ambavyo umeona tuna mipango ya kuwezeka makanisa, tunataka kuwezeka makanisa 20 mwaka huu kwenye hiyo project. Kwa hiyo sisi tunaenda na maono ya kanisa mama la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo wao wakisema uamsho na PPC tunasema, na sisi pia tunasema uamsho. Wao wakisema mavuno tunavuna na sisi. Kwa hiyo tunatembea kwenye maono hayo, lakini kwenye upande wetu huu.
Yeah. Nataka uzungumze na wana PCF ambao leo hawakufanikiwa kufika kwenye Revival Tour hii au ibada hii kubwa ambayo imefanyika mahali hapa. Una kitu gani cha kuambia?
Niseme tu tumekuwa na ibada kubwa yenye baraka na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii, lakini pia nitumie nafasi hii kuwaalika wana PCF wengine. Tumekuwa na ibada kubwa yenye baraka hapa Dar es Salaam, lakini tarehe 28 tutakuwa tunamkesha pale Calvary Temple Arusha. Mwana PCF wa Arusha, wa Manyara, wa Kilimanjaro, usikose, tunakualika na Mungu akubariki. Tutakuwa tuna mkesha mkubwa sana wenye baraka kuanzia saa 3 mpaka saa 11 alfajiri kwenye kanisa la Calvary Temple pale Arusha. Mungu akubariki. Lakini pia siku ya Jumapili nichukue fursa hii kuwaalika wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani. Tutakuwa tuna ibada kubwa pia ya revival pale kwenye kanisa la BMCC kwa makamu askofu wa jimbo la Mwanza, mchungaji Valentine Mbuke. Kwa hiyo usikose wewe mtu wa Mwanza, itakuwa ni siku ya tarehe 30, tunakukaribisha na Mungu akubariki. Amen.
Asante. Swala mwisho Pastor, wewe sasa hivi ni pastor, ni mchungaji kule Dodoma. Lakini pia ni kiongozi wa Pure Mission. Una huduma nyingi ambazo unazifanya, najua ratiba yako iko busy sana. Unawezaje kufanya majukumu yote haya na bado pia ni katibu mkuu wa PCF, watu wachungaji Tanzania? Unawezaje kuweza kufanya majukumu yote haya?
Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Kwa hiyo niseme tu kama Paulo, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na umri wangu bado nafikiri bado unanidai sana kuendelea kufanya vitu hivyo vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ninaamini neema ya Mungu inatusaidia. Ni kweli kuna wakati mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini nimeona neema ya Mungu ikitusaidia kutuvusha, ku manage hayo majukumu yote kama mume, kama mchungaji, kama msimamizi wa huduma, kama kiongozi wa watoto wa wachungaji. Sio rahisi, lakini neema ya Mungu inatusaidia.
Asante.
Yeah.
Salamu kutoka kwa mama.
Amen. Atawasalimia mwenyewe siku mkikutana naye. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amen.
Gospel Extra Vibes.
Gospel Extra Vibes.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Karibu kusubscribe kwenye channel yetu upate habari nyingi na kila kitu ambacho kinapita kwenye Gospel Extra Vibes. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.